Sana Mr. Speaker, mimi naitwa Dennis Wanjala.
Msonge nyuma kidogo bwana.
Kitu ambao mimi nataka kusema ni hii.
Sunguru matin.
Mimi msione nimevaa picha ya Traore mkaona mimi ni mjinga. Mimi nataka kuambia nyinyi hivi kuwa ya kwamba kwa hii historia ya Afrika kiongozi mwenye anaweza fanya kazi mpaka wananchi wenyewe wamupe miaka ingine 5 ni huyu anaitwa Ibrahim Traore peke yake. Wacha niwaambie wananchi, huyu Ibrahim Traore kutoka Burkina Faso ametengeneza nyumba 500 na ameweza kuweka wananchi wao kwa hizo nyumba bila kulipa hata shilingi. Huyo Ibrahim Traore ndiye ameweza kuban LGBTQ kule Burkina Faso.
Ah, huyu jamaa kasi kama ni kasi anafanya basi.
Lakini leo wacha niwaambie, Rais William Ruto amekuwa anatudanganya na anatuibia.
Tumekubali.
Anatuambia eti anatutengenezea manyumba. Zile manyumba anakukata mshahara yako kila mwisho wa mwezi. Bado anakuambia kuwa ya kwamba hizo nyumba ikijengwa bado utoe pesa yako kwa mfuko ununue nyumba. Sio ni kukuibia.
Kabisa.
Na ndio mimi nataka kuambia Ibrahim Traore ndio rais peke yake hapo Afrika ambayo sasa sisi tumeanza kuamini kuwa anafanya kazi. Lakini sasa Rais William Ruto ni tapeli na ni kiongozi ambaye hafai kama kiongozi mwenye anaweza fanya wamama waende kule hospitali wateseke, achukue linda mama atoe. Ati imagine ukitaka kujifungua unaenda unachukua marriage certificate. Marriage certificate ndiye inaweza lipa nini bills za hospitali. Mimi nataka kuambia wananchi, huyu Ibrahim Traore mimi nataka kulinganisha na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, wacha niwaambie, amekuwa akituibia wakiwa na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Na siogopi kusema.
Karibu.
We wacha. Kama Raila angekuanga mtu muungwana, wacha niwaambie ukweli.
Order, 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 order.
Kama Raila Odinga amekuwa mtu muungwana, amekuwa akipigania democracy, akituambia kuwa education itakuwa free, akituambia kuwa hospitality is going to be free. Wacha niwaambie kwa saa hii Rais William Raila Odinga mwenyewe amekaa na wale watu wanatuibia, wale watu wamesema ati sisi hatutaenda shule tena, ati university ikue 100,000 per semester. Alafu nakuja hapa kuniambia kuwa Raila Odinga ni mtu muungwana. Kama Raila angekuwa mzuri, angechukua example ya huyu Ibrahim Traore, tumuone vile anaweza kufanya kazi. Lakini mimi nataka kuambia wananchi, adui yetu kwa hii nchi, adui yetu ni umaskini, kitu ya kwanza. Wa pili ni Raila Odinga. Ya tatu ni William Samoei Arap Ruto. Na ninawaambia ukweli, na kama mnataka niwapruvie leo, wafuasi wote wa Raila Odinga wanaishi Kibera, Mukuru, Kayaba, mbona waishi Kileleshwa? Mbona waishi Kileleshwa? Mimi nataka kuambia na nataka kutangaza leo, nimesema tena, nimesema tena, haitafika wakati tena sisi kama wananchi kumfuata William Ruto ama Raila Odinga kutuambia left, anaenda kujibenefit peke yake.
Tulia, tulia bro. Summarize, summarize.
Tumeamua kama wananchi sasa, nitakuwa na waletea example kila siku ya wale viongozi Afrika wameamua kufanyia wananchi wao kazi kama Ibrahim Traore. And I want to take this opportunity to thank the Burkina Faso people for putting imani pale kwa Ibrahim Traore. Thank you very much. He's a young man, only 34 years, but he's delivering in Burkina Faso people. So as I finish, namba yangu ya simu ni 07 07 29 78 14. Namba yangu ya simu ni 07 07 29 78 14. Nipigie kasimu nisalimie tu.
Naomba msaada. Hao Waluya na kuomba sadaka.
Vaa huyo.
Hao Waluya wanaomba sadaka mpaka kwa gari.
Order, order, order. Order, order. Ken.
Kene ukipiga kelele hutapata namba.
Sawa.
Sikufichi.
Lakini ambia Waluhya pia kuombaomba hii.
Sawa. Wacha Waluhya. Hajataja Wajaluo, ametaja Raila Amolo Odinga personal.
Sawa, ongea.
Kila mtu
Bwana Weloro gigo bwana.
Yaani upige kwako nyumbani. Hatutaongea yenye kufurahisha.
Nyamazeni, hiyo tutaosha, hiyo
Songa siasa.
wacha hao watu basi waende kama ni hivyo.
tutaosha. Ongea, ongea.
Bwana, asante sana.
Chebukati hand over. Ne bwana, songa nyuma, songa nyuma, songa songa kidogo.
Asante sana.
Vuta kidogo, vuta kidogo, vuta kidogo nje. Bwana, miguu mbili bwana. Miguu mbili. Hapo sawa.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance kama hii ni address wa Kenya.
Dakika 4.
Nasema hivi, kweli mtu akifanya poa, hata kama ako wapi amefanya poa. Mtu akifanya nini, tukubali. Saa hii AU, wale watu waliform AU, nani anajua?
Uchingo neko.
Nani anajua? Sasa tunasema hata mtu akuwe ako Ivory Coast, lakini amefanya kitu poa, tukubali. Huyo bado ni Mwafrika. Tukubali. Saa hii hiyo AU hii mahali sasa Raila Amolo Odinga anaenda, wale waliform hii kitu walishakufa. Mtu kama Kwame Nkrumah, the first president of Ghana, ndiye waliform hii kitu. Na hiyo AU, unajua the reason why waliform Ghana, walifanya kazi mzuri, akina Tom Mboya walifanya kazi mzuri kuform hii AU after Ghana kupata independent 1954, ndio wakajua sasa wacha tuform ile kitu inaweza weka Africans wakuwe kitu kimoja, ndio wengine wakuje wapate hizo other country wakuje wapate independent. Juu Kwame alikuwa anatembea kutoka west anakuja central, anakuja anaenda north, anakuja south, ana unite Africans. Lakini leo tukisema huyu kijana anafanya kazi mzuri huko nchi yao, hata Kenya inafaa ikuwe hivyo. Anafanya kazi mzuri, lazima we must recognize him. Nelson Mandela kama alifanya kazi mzuri South Africa, leo South Africa kuna democracy. Enda Ghana kuna democracy. Lakini nchi zingine hakuna democracy because founders wale watu walianza hapo ilikuwa mbaya. Enda TZ hakuna ukabila. Ama kuna ukabila TZ? Hakuna.
Iko
Hakuna ukabila TZ. We Ken, leo kuja uniconvince.
ya kidini. Ya kidini, ya kidini.
Hakuna ukabila.
Ya kidini gani?
Ya Muslim na Christian.
Kenya naongelea Uganda.
Hiyo ni ya kidini. Hiyo ni ya kidini. Hiyo ni ya kidini.
That's why president akiwa Mkristo lazima nini?
Nasema hivi, hiyo ni ya kidini. Sijui kama hata wanapigania Mungu yao. Wanaweza pigania Mungu yao, lakini hii ya chini, hii ya ukabila unasema wewe ni nani?
Si hata sisi tunapigania Mungu wetu.
Mimi napigia kura. Hakuna TZ. Unaweza pata mtu wa Nyamwezi, mtu wa wanaongea pale lakini wanaongea Kiswahili.
Si hata sisi tunapigania Mungu wetu.
Lakini hakuna wewe Ken, wanakuwa mtu wa good listener. We are not here for TikTok.
Yes.
Umesikia vile nimeleta kutoka Ghana mpaka Kenya.
Lakini kumbuka Raila ni Mungu wetu.
Wacha tukue. Hiyo ni yako.
Kisiasa.
Raila is not God bwana.
Sawa, continue.
Kisiasa.
Kila siku nasemanga Raila si Mungu.
Uko na dakika 2.
Wasiki, kuna siku Ken mdomo yako utapanua na utakwama hapo.
Aje.
Bwana ndugu yangu bwana.
Raila ni Mungu wetu kisiasa, kisiasa.
Raila ni mtu wa hakuna Mungu kisiasa.
Kisiasa. Kama mwindi ndiye anaabudu ng'ombe na yuko.
Hakuna.
Mbona mimi nikiabudu Raila ni
Tumia dakika 2 yako
Wacha kuabudu ng'ombe because Wahindi wanaabudu ng'ombe.
mbaya? Mimi naabudu Raila.
Wewe unaabudu Raila.
Mungu yangu kisiasa.
Up to you, up to you.
Kisiasa.
Wewe budi yeye.
Kisiasa. Kisiasa.
Mimi nasema hivi, ikikuuma meza wembe. Meza wembe mwende ujinyonge huko kufe tukupeleke nyumbani. Kwanza watu wako wengi sana Kenya. Nikimalizia nasema hivi, about wasichana. Nimesikia mimi nashangaa sana. Mimi mtu akisema uwe msichana, mimi sasa ule yangu na kwamba naye aende shule, utamuua. Bwana, hiyo unanimaliza tu kwanza bwana. Kwanza siku hizi wasichana ni wazuri hata kuliko wanaume. Msichana ni mtu anakumbuka mama. Wewe ukiza kuja hapa Nairobi, hujui hata mama yake anakula nini. Sisi wako at least, kusema tu kweli, ni uzuri ukikaa na sisi wako mahali kuliko kukaa na brother yako. Ndugu yako ukikaa naye dakika kidogo bibi yake amezaa marudi kichwa ngumu. Hata mfukuze. Alikataa kufanya nini? Kwenda kuleta maji. Unaona vile utakuwekea vikwazo kwa hiyo nyumba. Lakini sisi wako ile masaa wako na bwana yake atamwambia nataka huyu ndugu yako aende apate kazi.
Unasikia uzuri ya wasichana? Lakini wewe sasa Okanga anasema wasichana wawe. Wewe Okanga unataka wewe MCA wanawake wote kupigia kura.
Anataka MCA. Eh hawa.
Na wanaume unajua wapigangi kura.
Summarize, summarize, summarize.
Nasema hivi. Dhambi ya kwanza kwa hii dunia, dhambi ya hii dunia ni kusomesa bibi.
Eh hawa.
Hii ni dhambi ya kwanza. Somesa bibi yako at your own risk. Ukipata bibi baba yake alikuacha na class 2, bwana achana na yeye hapo class 2. Wanaume, nasema leo, nyamazeni nimalize. Hii ni advice napewa wanaume. Na ukikataa hii advice yangu, wewe utajinyonga. Utapatikana huko Yala, utakufa. Kusomesa bibi ni dhambi ya kwanza. Somesa bibi at your own risk. Kama baba yake alimwacha na class 2, achana na yeye. Kama baba yake alimwacha na class 2 bado alikuwa ni mdogo, hakuwa anajua wanaume, na leo hii anajua wanaume. Hata unampeleka Nairobi University na kula hata relative yake anajua Nairobi University inakaa aje. Kichwa yako iko sawa?
Sawa.
Chukua hiyo pesa, chukua hiyo pesa, peleka kwa kosi ya saloon. Hiyo kosi ndogo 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 ndogo, atajua. Na kama unataka kupeleka shule, wewe hauna kazi, wewe ni mtu wa jua kali, bibi anakuwa daktari.
Sawa.
Eh?
Thank you.
Ukimwacha na class 2 abaki hapo, atakula fee huko Nairobi. Akisakula fee ile siku ya graduate, we hujui.
Sawa.
Hujui hata kuspell the word come tomorrow. Alafu wewe unapeleka bibi asome.
Thank you. Kinyongo, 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 kinyongo.
Amenipea nafasi yake.